Chilungu vipi?
Tayari.
Nijitambulishe au nianze tu?
Jitambulishe.
Majina matatu, naitwa Palango Salma Abdul, katibu tawala wa wilaya Nanyumbu, lakini mshabiki wa Simba. Jambo la kwanza, lawama ni nzuri hasa ikitoka kinywani, lakini kwa maana ya kimchezo tuseme kwamba Simba walikuwa na siku mbaya kazini. Kwa nafasi ambazo zilipata Simba, kama wangeziconvert kwa magoli wangekuwa washindi. Tuseme Azam leo ilikuwa ni siku yao nzuri kazini na walikuwa na bahati. Maeneo mawili ambayo nimeona, la kwanza timu ya Simba imechoka, yani wachezaji wengi wamechoka kwa matumizi makubwa na kwenye mashindano ambayo ni zaidi ya moja. Lakini la pili naliona ni kwa upande wa kocha, ana shida tofauti na Nabi ya kufanya substitution kwa wakati. Yaani mpaka ufungwe ndio ufanye substitution. Unawaingiza wachezaji kwenye pressure wakati ungeweza kuwaingiza katika kipindi ambacho kuna utulivu, wakaenda kufanya conversion ya zile nafasi kuwa magoli. Hilo lingine. Lakini la tatu ni kwa upande wa golikipa. Wengi wangependa kumlaumu. Mimi kama mimi simlaumu. Kwa umri wake na kwa muda aliocheza unahitaji kumkuza. Nafasi alizofanya yeye makosa na nafasi ambazo Simba wangezitumia kule mbele, maana yake tungekuwa na ushindi wa 4 labda kwa 2 na tusingekuwa na lawama popote. Kwa kifupi ni kwamba tujipange msimu ujao, kuna wachezaji hawana hadhi kwa sasa kuchezea Simba. Asante.
Angalia huku bro eh.
Ndio.
Jina na unauelezaje mchezo? Uko tayari?
Eh.
Kwa majina naitwa Amandus Isaac Sibamenya. Kwa kweli mechi ya leo nimeipenda, mechi ya leo imekuwa nzuri. Mechi ya leo imevutia kwa kweli. Wamekufa kiume kama kawaida yao, na leo wamekufa kiume. Kwa kweli tunashukuru Mungu kama Azam tumefanikiwa kufika fainali. Basi tunasubiria nani atakayekuja kati ya Yanga au Singida Big Star ambaye tutakwenda kuchukua ubingwa kwenye hii FA. Naamini mwaka huu lazima tuichukue.
Nadhani mchezo wa leo kitu gani kimekufurahisha sana, wachezaji gani wamefanya vizuri kiasi kwamba mpaka ushindi umechukuliwa?
Kwa kweli wa kwanza aliyenifurahisha japokuwa aliingia dakika za mwishoni alikuwa ni Dube. Aliyefanya vizuri japokuwa referee amechezesha mchezo japo ni vizuri hatuwezi kukataa, lakini kuna baadhi ya makosa mengi yalionekana kwa sababu mpira tumeuangalia vizuri. Lakini kwa kweli Dube kanifurahisha na Akaminko kwa kweli kashika dimba vizuri.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.